Watakaokaa kivulini Mtume amewataja ni wa aina saba. Wa kwanza akasema imamun adilun, ni kiongozi mwadilifu, kaitendea haki dhamana yake ya uongozi, kaongoza kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Huyo Allah anamtunza kivulini. Lakini imamu mwadilifu kwa dini lazima awe ni mtu wa dini, anayoyafanya yawe yanakubaliana na matakwa ya Allah, anafuata Qur'ani, anafuata mwenendo wa Mtume na anawatendea watu haki, anawaonea huruma, hadhulumu mtu, ni mwadilifu. Kila mwenye haki anapata haki yake. Huyo anaenda kukaa kivulini siku hiyo. Si lazima awe mtume, si lazima awe msomi sana. Kapewa dhamana ya uongozi kuwaongoza wenzake, akawatendea haki kwa misingi ya dini, Allah karidhika naye. Ndio wale wanaoambiwa radhiyallahu anhum wa radu anhu. Anakaa kivulini wakati watu wengine wamesimama juani, na kisimamo cha huko ni cha muda mrefu. Kabla haijaanza hisabu watu kuhesabiwa, tutasimama baada ya kutoka makaburini kwa muda usiopungua miaka 50,000 kwa muda tunaohesabu hapa duniani. Ni siku ndefu. Kabla Allah hajaanza kuhesabu watu akawahukumu, tutasimama hapo kwa muda mrefu. Lakini kuna watu maalum watakaa kivulini. Wa kwanza ni kiongozi mwadilifu.